So leo tutasoma, tutajifundisha jua la haki. Jua la haki, I mean, baraka. Baraka inamaanisha baraka, inamaanisha kuinuliwa, yaani imebeba kila kitu. Tutajifundisha kuhusu jua la haki. Tutasoma kitabu cha Malachi chapter 4 verse 2. Malaki chapter 4 verse 2. Hello Cynthia, karibu. Malaki chapter 4 verse 2 inasema, lakini kwenyu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litazuka lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama aliyeachiliwa kwenye zizi, nanyi mtakanyaga waovu, maana watakuwa majivu ama mavumbi chini ya miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. So tumesema somo letu leo ni jua la haki. Jua la haki inamaanisha nini? Baraka zako, maendeleo yako kwenye maisha, yani hayo maendeleo yamekwisha kuzuka. Lile jua limezuka. Jua limefanya nini? Limezuka, lishazuka. Sasa linazuka, limeshazuka. Ndio maana Biblia inasema tumebarikiwa sisi, atukuzwe Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Sasa umebarikiwa wewe toka asili. The moment ulizaliwa ulikuwa ushabarikiwa. Biblia inasema alikujua kabla hujakamilika, kabla hajakuumba kwenye tumbo la mamako alikutakasa, akakuweka kufanya nini? Akakuweka kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Yaani Mungu alikujua toka asili. Lile jua la haki ni Yesu Kristo, limezuka. Lile jua la haki ni baraka zako, imezuka. Imezuka. So wewe unafaa urukeruke kama ndama aliyeachiwa kwenye zizi na ukanyage waovu, maana wale waovu watakuwa kama jivu chini ya miguu yako, watakuwa kama mavumbi chini ya miguu yako. Zile uovu wale ama wale waovu ama yale maovu ni vitu gani? Ni vitu kama madhabahu, ni vitu kama wachawi, ni vitu kama mikataba ya giza, ni vitu kama vifungo, vile vitu unafaa uzivunje vunje, uziharibu haribu, kwa kuwa lile jua la haki limeshazuka, limekwisha kuzuka. Yaani baraka zako ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ile miujiza ambayo unatafuta iko ndani yako. Utashangaa lile gari ambalo unalitaka liko ndani yako. Ule mchumba ambao unamtaka yupo ndani yako. Yale maisha ambayo unayataka wewe yapo ndani yako. Ile pesa, ile gari, ile safari, kila kitu kiko ndani yako. Yaani Mungu alishakupatia. Mungu alishakupatia. Lakini kuna vizuizi vya baraka. Unanipata? Ndio maana Biblia inasema naja upesi. Yesu anasema naja upesi, shika sana ulichonacho. Shika sana ulichonacho, asije mtu akachukua taji yako. Yaani wewe una nyota, lishike sana. Yaani wewe una baraka, lishike sana. Yaani wewe una mamlaka ndani yako, yashike sana. Yaani wewe una uweza, ishike sana. Yaani ule mchumba unaye, mshike sana. Yaani ile gari, baraka na kila kitu yaani uko nayo ndani yako. Usije ukadanganywa eti mbinguni kuna baraka zako. In blood and flesh, kila kitu chako in blood and flesh kiko hapa duniani. Mbinguni kuna maisha, kuna vitu vingine tofauti tofauti ambazo tutazipata huko. Kuna maisha ya milele, kuna utukufu wa Bwana tutazipata huko, lakini ukiwa ndani ya hii mwili, baraka zako zote uko nazo. Mungu ameshakupatia. Ndio maana Mungu anasema pasipatikane kwetu mtu maskini, kwa kuwa amebariki nchi. Lakini kuna vitu umewekewa, kuna mavitu zimekufunga, kuna ugonjwa umewekewa, kuna ufukara umewekewa, lakini lile jua la haki limeshazuka, ila wewe unaangamia kwa kukosa maarifa. Kitu cha msingi kwenye dunia ni mwili wako. Huu mwili ni ya msingi sana ukiwa kwenye dunia, kwa kuwa hii mwili ndiyo hekalu la Bwana. Hii mwili ndio imebeba kila kitu. Wachawi wanang'ang'ana kuharibu mwili. Unaona? Shetani anang'ang'ana kuharibu mwili kwa kuwa huu mwili ndio imebeba roho. Unaona? Hii mwili ndio imebeba roho. Akiharibu mwili, ile roho inatolewa, wanaifunga. Ama roho yako inaweza tolewa ikafungwa, ama nafsi yako inaweza tolewa ikafungwa. Hii mwili ikaachwa na magonjwa, hii mwili ikaachwa na wenda wazimu, hii mwili ikaachwa na kushindwa, ukaachiwa ufukara. Wamekuibia nyota, wamekuibia roho, wakatumia huko kwenye kuzimu. Ndio maana kuna biashara ya miili na roho za watu. Biblia inasema anawinda roho yangu kama vile mwindaji anavyowinda kware mlimani. Kware ni wanyama.
Yaani kuna mtu anawinda nyota yako kama vile mwindaji anavyowinda kware mlimani. Kuna watu wanawinda, kuna watu wanawinda, lakini Biblia inasema wakuliwa nao wataliwa, adui zako nao watafungwa, aliyekuja kukuwinda naye atawinda, aliyekuja kukuteka naye atatekwa. Kwa sababu gani? Sisi tumepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Na nini Mungu anasema? Mungu anasema, imagine Mungu anakwambia, Yesu anaambia wanafunzi wake, ponyeni wagonjwa, pozeni wagonjwa, fukuzeni mapepo, fufueni wafu. Yaani wewe unaambiwa ponyeni wagonjwa, wewe. Ila kwa nini? Kwa jina la Yesu. Ombeni chochote mtakacho na nanyi mtapewa. Ukiamua kuombea gari, omba mpaka ulipate. Ukiamua kuombea biashara, omba mpaka ile biashara uipate. Ukiamua kuombea mchumba, muombee mpaka umpate. Lakini jua hapa katikati kuna vitu vitatumwa vikucheleweshe, vikwazo vya baraka. Lakini Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, ole wake ayaletaye. Itampasa afungiwe jiwe la kusaga ngano, atupwe kwenye maji. Hapa katikati kuna makwazo, hapa katikati kuna moto, lakini utapita kwenye moto hautaungua. Hapa katikati kuna maji yenye nguvu, lakini utapita kwenye gharika, gharika itakubeba. Hapa katikati kuna uvuli la bonde la mauti, lakini kwenye uvuli wa bonde la mauti utapita wewe, lakini mauti hayatakupata. Biblia inasema tauni haitakupata wewe, ile tauni inayoharibu haitakukaribia, ile mishale ya uovu inayotumwa haitakukaribia, kwa kuwa Mungu amepatia mikono yako nguvu hata kupinda mishale ya adui. Na nipata, uko na nguvu, uko na mamlaka, iko ndani yako. Mungu anakuambia hawezi kukaribisha karibu kuzaa akashindwa kusababisha kuzaa. Yaani wewe ufungue biashara ili ianguke ili weje. Na nipata, hiyo ni kitabu cha Isaiah 66 verse 9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaa, kuzaliwa nisizalishe? Mungu anasema. Yaani Mungu akuache kuwe hai, akuache uanze biashara, akuache upate mchumba alafu ndoa ivunjike, akuache ununue gari alafu gari lipotee, akuache uanze biashara alafu biashara ianguke, ili waje, ili iweje? Yani iweje? Na Mungu anakuambia amebariki kazi ya mikono yako. Na Mungu kawaida yake akikupatia kitu achukui. His blessings are irreversible. Akikuruhusu uifungue biashara, ile biashara hataichukua, ataiacha. Lakini wewe ukikosa maarifa ya kuilinda, shika sana ulichonacho. Ukikosa maarifa kinakuja kinachukuliwa na adui, anakuja na kifunga, anakutupia magonjwa, anakutupia ufukara, anakutupia vitu ambazo hazijulikani, biashara inaanguka. Lakini wewe ukivaa mamlaka, unaacha, unatoka kwenye ile maombi ya Mungu tembea, Mungu njoo, Mungu angalia, Mungu fanya hivi, Mungu fanya hivi, Mungu shuka uniangalie. Mungu hawezi shuka kutoka mbinguni akuja kuangalia. Mungu anakwambia mbingu ni mbingu zangu na nchi nimempa mwanadamu. Mungu anakwambia mbinguni kuna kiti changu cha enzi na hapa duniani kuna miguu yangu. Mungu anakwambia wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unarudi kwenye ulimwengu wa roho. Unasema kabisa, unasema katika jina la Yesu Kristo, hii biashara niliyoanza yupo anaizuia na mkamata, yupo aliyetengeneza madhabahu ya hasara juu yangu na mkamata na mfunga na mpasua kwa damu ya mwanakondoo, na muamuru achia biashara, na muamuru achia ndoa, na muamuru. Yani ni wewe unaanza kupanga maisha yako vile unataka, kwa kuwa Biblia inasema lile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka, na wewe unafaa urukeruke kama ndama aliyeachiliwa kwenye zizi. Kwa sababu gani? Wale waovu unawakanyaga kanyaga, wanakuwa kama vumbi chini ya bahari, chini ya miguu yako, unawafyeka, unawavunjilia mbali, unawapasulia mbali, wanakuachia. Ukianza kusema na watawanya kwa damu ya mwanakondoo, ukianza kusema napita katikati yao, navunja madhabahu, naharibu silaha zao, napasua anga yao, nawafyeka, na waamuru kwa damu ya mwanakondoo waachilie biashara, na waamuru kwa damu ya mwanakondoo waachilie ndoa, na waamuru kwa damu ya mwanakondoo waachilie watoto wangu. Huko kuzimu wanashangaa. Wanashangaa, huyu ni mwana wa Mungu amejaa hasira, huyu ni mwana wa Mungu amejua maombi. Kuna watu wana maombi, baba wa Ibrahimu, baba wa Yakobo, baba wa Isaka, baba wa Petero, baba wa Musa. Oh baba yangu, naja mbele zako baba, shuka, shuka baba, shuka. Unashangaa ametaja baba wa Ibrahimu, sawa right, baba wa Yakobo sawa right, baba wa Isaka ni sawa. Mashetani zinangojea zisikie, mashetani zinangojea zisikie. Yaani kwa ile maombi yako hakuna mahali umesema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai na washambulia, hakuna mahali umesema hivyo. Yaani wanashangaa huyu ni vipi huyu? Huyu ni vipi?
Wanakungojea useme mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana kuna wakati watu unaomba lisali moja, mtu ameomba, amekesha, ameomba, ameomba, akilala usiku ananyongwa. Umeombea biashara, umeombea biashara, hasara. Umeombea ugonjwa, ugonjwa inakupata bado. Umeombea kitu kinakupata. Kwa sababu gani? Una maombi, maombi yako ni madhaifu. Ombeni nanyi mtapewa. Tangia sasa hamjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Lakini unaombaje? Unaomba kwa jina la Yesu. Mungu anakuambia hizi ndio ishara ambazo zitafuatana na wale waniaminio. Wale wanamwamini Yesu, hizi ishara ambazo zitafuata, watafanya nini? Watafanya nini? Kwa kutumia jina la Yesu watafukuza mapepo, watapooza wagonjwa, watanena kwa lugha mpya, watashika mikia ya nyoka, watakunywa vitu vya kufisha na hakuna vitakazo wadhuru. Hizo ndio ishara. Those are the signs. Ukitumia jina la Yesu, signs ni gani? Signs ni gani? Utafukuza mapepo. Kuna mapepo wamekuja wakakufunga. Kumbuka ile story yule mama alikuwa na pepo la udhaifu, alikuwa amefungwa kwenye udhaifu. Yesu akamfungua. Yesu akasema huyu mwana wa Ibrahimu ambaye amefungwa kwa miaka 18 haikumpasa afunguliwe? Kuna watu mapepo zimeingia ndani yako zikakufunga. Jaribu tu wewe, sema joka, mashetani, wachawi walionifunga, na katakata hizo kamba kwa damu ya mwanakondoo, na zivunja, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo, na zipasua kwa damu ya mwanakondoo, na zikanyaga kanyaga kwa damu ya mwanakondoo. Hizo kamba za magonjwa na zivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa kuna watu kwenye ulimwengu wa roho mikono imefungwa. Ndio maana kuna watu wanatetemeka mikono, kuna watu miguu imefungwa, ndio maana miguu yao inafura. Unashangaa unapatwa na ugonjwa, mguu unavimba. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho miguu zao zishakatwa, wamekewa, wanangojea utimilifu wa wakati. Wakati ukifika ule mguu unakatwa. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho washatupiwa magonjwa, ila unatembea uko sawa, unatembea you okay, you seem okay, lakini kwenye ulimwengu wa roho ushaandaliwa ugonjwa. Kuna kuoga na siku, tarehe na muda na sekunde. Siku ya uharibifu imepangwa juu yako. Ndio maana Biblia inasema ulipowadia utimilifu wakati, Mungu mwanadamu akadhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Biblia inasema saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Unanipata? Sisi ndio wana wa Adamu. Na kuna utimilifu wakati wachawi na waganga wakienda kuroga pale, wanasema mtu fulani awe mgonjwa, mtu fulani akufe, mtu fulani tukate mikono yake, mtu fulani tukate kitu fulani yake, tuue watoto wake. Unashangaa unapata mtoto, wanakuacha, unapata mtoto, unalea mtoto mwaka moja, alafu wanamtupia magonjwa, unang'ang'ana na hospitalini, unang'ang'ana hospitalini, alafu pap, mtoto anakufa. Na Mungu anakwambia mimi siwezi sababisha kuzaa nishindwe kuzalisha. Mungu anakuambia hivyo. Ni wewe sasa unavaa mamlaka sasa. Ukisema wewe ni Mungu anasema, ukipasua wewe ni Mungu anapasua, ukisema achia ni Mungu amesema achia. Biblia inasema wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga waendeshaji na magari yao. Kwa wewe utapiga mtoto, utapiga mzee, kwa wewe utapiga mwanamke, utapiga mwanaume, kwa wewe utapiga mchungaji na utapiga kundi. Yaani kwa wewe, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Ukisema leo nakataa, ukisema nakataa kwa damu ya mwanakondoo, unashangaa, wanaanza kushangaa. Kuzimu, wachawi wanashangaa. Amini nakwambia, ukiomba Mungu akupeleke kuzimu uone vile vitendo wachawi wanafanya, utashangaa. Wachawi hawana huruma. Ndio maana unapata mchawi mama anachukua nyota ya mtoto wake, unapata mchawi baba anataka kubaka mtoto wake, unapata mchawi ama devil worshiper anataka kutoa mtoto wake kafara. Hakuna huruma kwenye ulimwengu wa roho. Alafu silaha kubwa, silaha kubwa, silaha kubwa ni kunyamaza. Amekuroga, amekuumiza, nyamaza. Unyamaze kwa damu na nyama. Usikubali kupigana vita kwa damu na nyama, lakini ukirudi mahali pako pasiri, yule aketie mahali pasiri pa Bwana amefichwa kwenye mbawa za Bwana, kwenye uvuli wa mbawa zake. Unarudi kwenye ulimwengu wa roho, unatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unamwambia Mungu imeandikwa. Unakuja kwenye ulimwengu ya imeandikwa. Ukiingia kwenye ulimwengu ya imeandikwa, unawa knockout. Achana na wachawi, achana na waganga kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa damu na nyama hautamweza shetani. In blood and flesh, amini nakwambia utaanguka mapema, utaanguka asubuhi sana. Hata siku yako nataka kuipanga, ipange kwa ulimwengu wa roho.
Kwa imani, kwa imani unasema vyote vilivyopangwa kutoka kuzimu zinipate mimi na zisambaratisha. Mipango yote ya giza iliyopangwa juu yangu leo naipasua na isambaratisha. Ile siku ya ovu iliyopangwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia imani mwangu. Na unatumia jina la Yesu, unatumia damu ya mwanakondoo. Ukisema damu ya mwanakondoo inaanza kupangua vitu. Ukisema naachilia damu ya mwanakondoo initangulie, unaanza kuamuru malaika wakutangulie. Unasema namwamuru malaika anitangulie, naamuru malaika wa moto awapasue adui zangu, naamuru malaika apangue ile siku ya ovu. Unashangaa siku yako inakuwa nywee, kila kitu kina uovu unasambaratika kwenye ulimwengu wa roho. Unatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unatoka kabisa, toka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, usishindane nao. Alinyenyekea kama mwanakondoo aliyepelekwa kichinjioni. Yesu alinyenyekea. Unajifanya tu mnyenyekevu, unajifanya kama zuzu, lakini kwenye ulimwengu wa roho unakuwa kama wazimu. Mtu akikusikia kuomba anashangaa huyu anaombea nini? Mungu anakuambia mawazo yangu si kama mawazo yenu, njia zangu sio kama njia zangu. Kama vile mbingu ilivyo mbali na nchi, ndivyo zilizo njia zangu. So ukiomba unakuwa kama wazimu, unaomba baraka kubwa kubwa, unaomba utajiri kubwa kubwa, unaomba mambo makubwa makubwa. Usikome kumuitisha Mungu hata kama amekupatia pesa, usikome kuitisha pesa. Mali na fedha ni zake. Amekwambia anakupenda mpendaye, amwombaye kwa bidii atamwona. Naam, utajiri na heshima ziko naye na mali inayodumu. Mungu amekupatia gari, omba gari lingine. Amekupatia mchumba, bariki ndoa yako. Anza kuomba, anza kuomba kwa mamlaka, anza kuomba, anza kuvaa mamlaka. Amekupatia biashara ndogo, aomba, omba biashara kubwa, maana Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Inafika wakati Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 60 verse 16. Mungu anakuambia utanyonya maziwa ya mataifa. Unasikia? Utanyonya maziwa ya mataifa. Maziwa ni baraka. Utanyonya kifua cha wafalme. Soma, imesema jina fulani hapo. Utanyonya kifua cha wafalme, nawe utajua ya kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wako. Maziwa ni baraka. Unaomba kabisa. Kama unaomba baraka, sema imeandikwa. Unaingia kwenye ulimwengu ya imeandikwa. Imeandikwa nitanyonya maziwa ya wafalme. Imeandikwa nitakunywa, I will nurse, kizungu ni mtasoma kwa wakati wenu. Nitanyonya kifua cha wafalme. Leo kwa damu ya mwanakondoo naitisha baraka kwa damu ya mwanakondoo, naitisha ndoa kwa damu ya mwanakondoo, naitisha gari kwa damu ya mwanakondoo, naitisha in Jesus na uwezo wa Mungu aliye hai. Unaingia kwenye ulimwengu wa kupigana. Using'ang'ane uingie kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unatoka huko kabisa. Toka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unarudi kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa rohoni. Kwa kuwa ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita jinsi ya mwili. Maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Unatoka kwenye ulimwengu wa nini? Wa damu na nyama. Ingawaji unaishi kwenye damu na nyama, unatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kufa akamshinda aliye na uwezo wa mauti, yani Ibilisi. Yani sisi tulishiriki damu na nyama, Yesu naye akaja kwa damu na nyama. Tulimjua jinsi ya damu na nyama, lakini sasa hatumjui jinsi ya damu na nyama, tunamjua jinsi ya rohoni. Yani alishiriki damu na nyama kama vile sisi tulivyoshiriki damu na nyama, na akafa, na katika ile njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti. Yani mauti hayana nguvu juu yako, yani kifo hakina nguvu juu yako. Kwa kuwa nini? Kifo kilishindwa msalabani. Kwa kuwa nini? Ule umaskini ulishindwa msalabani. Kwa kuwa nini? Huo magonjwa yalishindwa msalabani. Biblia inasema, nafsi yangu mimidi Bwana, roho yangu mtukuze Bwana, kwa kuwa umeniponya na magonjwa yangu. Walimlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawakomboa, akaokoa katika shida zao. Biblia inasema walimlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawakomboa katika shida yao. Bwana amevunja mapigo ya shaba, Bwana amevunja malango ya chuma. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kuna milango imetengenezwa ya chuma ya magonjwa, kuna milango imetengenezwa ya chuma ya kushika ndoa, kuna malango yametengenezwa ya chuma ya kushika biashara. Leo kwa damu ya mwanakondoo tunazivamia, tunazivamia, tunazivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, tunazipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mungu anakuambia hizi ndio Ambazo zitaambatana na wale waaminio. Kwa jina langu watafukuza mapepo, kwa jina langu watafufua wafu, kwa jina langu watanena kwa lugha mpya, kwa jina langu wataekelea mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona. Kwa jina langu, kwa jina langu, yani kwa jina la Yesu Kristo, utashika mikia ya nyoka, utakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakacho kudhuru. Yani wewe mamlaka yako ndani yako, yani wewe ukitembea wewe ni Mungu anatembea, ukivunja wewe ni Mungu anavunja, ukipasua wewe ni Mungu anapasua, ukiharibu wewe ni Mungu anaharibu. Kwa damu ya mwanakondoo leo tunaenda kuwakamata. Biblia inasema Yakobo alikuwa anawabariki wanawe, akamwambia ewe Juda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui zako na ndugu zako watakuja kukusujudia. Yaani ndugu zako leo kudharau watakuja kukusujudia. Leo wanashangaa unaomba kama wazimu. Leo wanashangaa unasema Bwana naomba baraka kubwa kubwa, nasema Bwana naomba gari kubwa kubwa, nasema Bwana naomba ndoa yangu inuliwe, nasema Bwana imeandikwa unanibariki popote niingiapo, unanibariki niingiapo, unanibariki nitokapo, unanibariki kijijini, unanibariki mjini. Leo kwa damu ya mwanakondoo wanashangaa. Festo alipomsikia Paulo anaongea, Paulo alikuwa anajitetea mbele ya Festo, akamwambia Festo, wewe elimu yako imekufanya ukuwe mwenda wazimu, na wewe pia unarudi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho, unarudi kwenye ulimwengu wa roho, unaomba kama mwenda wazimu. Wanashangaa huyu jamaa anasema fyeka, anashangaa huyu jamaa anasema pasua, anashangaa huyu jamaa anasema mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na waponda lia mbali, na wavunjilia mbali aliyeshika ndoa na kupasulia mbali aliyeshika biashara na kufyekelea mbali. Na kama umempasua na hajasikia, kuna kifungu cha Methali Proverbs 29 verse 1 inasema aonywae mara mingi na anashupava shingo, shingo yake itavunjwa na hapatapatikana na dawa. Kuna mtu umeanza kumfyeka, lakini kadri unavyomfyeka anakufuatilia. Mimi kuna dada fulani nilimfyeka, lakini hajakoma kunifuatilia. Leo kwa damu ya mwanakondoo, ile shingo yake naamini kwa damu ya mwanakondoo, kwa sasa shingo imevunjwa. Anataka kuja kunisujudia, anataka, lakini namwambia nakataa, nakataa. Uliniroga, nakataa. Ulileta matambiko ya kichawi, nakataa. Ulileta nguvu za giza, nakataa. Ni Proverbs 29 verse 1 inasema aonywae mara nyingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa ghafla na hapata patikana na dawa. Daudi anasema ewe ndugu wa karibu, tulioshiriki pamoja nawe, tulienda kanisani pamoja nawe, tulienda mpaka kanisani pamoja nawe. Ingekuwa ni adui wangu ningevumilia, lakini ni wewe ndugu wa karibu, kifo na kikupate ghafla, ushuke kuzimu ungali hai. Yaani Daudi anamwambia mwanawe Absalom, ushuke kuzimu ungali hai. Kuna adui wa karibu aliyekunyemelea, kuna dada, kuna nyanya aliyekunyemelea, kuna mtu wako karibu ndio mchawi wako, kuna mtu wako karibu ndio amefunga ndoa nawe kwenye ulimwengu wa roho. Leo tutamkamata, tutampasua pasua, tutamfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Yakobo anawaambia wanawe, akafika kwa mtu anaitwa Benjamini, akamwambia Benjamini, wewe ni kama mbwa mwitu ambaye anaenda kwenye mawindo asubuhi na jioni anakusanya nyara. Yaani anaenda kwenye mawindo jioni anakusanya nyara. Akafika kwa mwanawe Dani, akamwambia mwanangu Dani, wewe ni kama nyoka aliye kando ya njia, utapiga visigino vya farasi na mpanda farasi ataanguka nyuma yako. Na sisi leo kwa damu ya mwanakondoo, sisi ndio Benjamini, tutawafata aliyechukua biashara, tutamfata, tutampasua na tutarudi na nyara zetu, tutarudi na nyota zetu, tutashuka pande za mwisho za kuzimu, mahali wamefanya biashara za mili na roho za watu, tutazikamata zile banyota zetu, tutazikamata, tutazirudisha. Leo tutawafunga wakuu wa anga, tutawafunga wakuu wa bahari, tutawafunga wakuu wa nchi, tutawaambia pasuka, pasuka, ingawaje ulinifunga, lakini saa hii ni saa ya kuwafyeka, hii ni saa ya kusema njoo, hii ni saa ya kuwapasua pasua, hii ni saa ya kurudisha vyote. Biblia inasema amemeza mali, ameweka tumboni mwake, Bwana atatoa tumboni mwake. Ameyameza mali, atatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Leo tutamwamuru yule joka wa kitambo aliyemeza biashara, tutamwamuru yule spiritual spouse aliyekufunga miaka mingi, unafungua biashara inakufa, unafungua ndoa inakufa, aonywae na asikii, anashupava shingo, shingo yake itavunjwa na apata patikana na dawa. Leo tutawakamata kwenye mengo roho, tutawapasua pasua, tutawafyeka, tutawaangamiza in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Utashangaa kwa kadri unavyopasua, watakutukana, watakuongea vibaya, watakuchekelea. We zidi kuomba, we zidi kufyeka. Kama mko tayari kwanza kuomba, nataka watu waseme tuko tayari, nataka watu waseme tuko tayari. Leo nataka tukunywe maziwa ya mataifa, leo nataka tu Tunyonye matiti ya wafalme kwa damu ya mwanakondoo leo katika jina la Yesu. Nataka tuangamize madhabahu yote yaliyosimama mbele yako. Kwa sababu gani? Lile jua la haki, lile jua la haki ndiyo Yesu, lile jua la haki ndiyo baraka zako. Umebarikiwa wewe kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Ile baraka unaitafuta iko ndani yako, ile uweza iko ndani yako, mamlaka iko ndani yako, nguvu iko ndani yako, kila kitu kiko ndani yako. Nataka tuanze sasa. Naona watu wako tayari. Tunaanzaje sasa? Sisi kawaida yetu tunaanza kujitakasa, tunajitakasa. Anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Anza kujitakasa, jitakase ukiomba msamaha, jitakase ukiomba msamaha, jitakase ukiomba msamaha. Sema najitakasa. No. Sorry guys, najitakasa, naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha, omba msamaha ukijitakasa, omba msamaha, omba msamaha ukijitakasa. Kwa sababu gani? Lile jua lenye kuponya kwenye mbawa lake limekwisha kuzuka, na wewe leo utarukaruka kama ndama aliyeachiliwa kwenye zizi. Utawakanyaga waovu, watakuwa kama vumbi chini ya miguu yako. Tutawapasua ile silaha zao, tutaziangamiza. Aonywaye na anashupaza shingo, shingo yake itavunjwa na hapatapatikana na dawa. Anza kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha, anza kuomba msamaha. Alafu ukiomba msamaha, sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaanza kujiintroduce, sema mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Anza kusema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mwanga, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Mpaka ijisajili ndani ya akili yako, mpaka ijisajili ndani ya akili yako. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Alafu ukisema mimi ni mwana, sema navaa silaha za vita, navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita, navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita, navaa kigao na ngao, navaa silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Baba, tunakuja mbele zako sana wakati huu tukijitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha Jehova kwa kila mmoja wetu kwa yale makosa aliyofanya kwa kujua na pasipojua. Tukijitakasa Baba, tukijitakasa tena, tunatakasa anga yetu, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakasa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Tunajitakasa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, tunajitakasa tena, tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tukiomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa sisi ni masihi wa Bwana. Tunavaa silaha za Bwana za vita, tunavaa chepeo Baba la wokovu, tunatoa upanga rohoni. Kama umevaa silaha, sema nimevaa silaha za Bwana za vita, nimevaa silaha za Bwana za vita. Nataka tuanze kuvunja madhabahu zote ambazo ziko na majina yako. Unavunja, kama unaweza kutaja madhabahu ya hasara, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kuzuia huduma, madhabahu unaanza kuzitaja kwa wakati wako, unaanza kuzitaja. Anza sasa, anza, anza, anza. Sema napasua madhabahu yote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na yaangamiza madhabahu ya ukoo, na yapasua madhabahu ya kushindwa, na yafyekelea mbali, na yapasulia mbali, na yaangamiza, na yakanyaga kanyaga, na yapasua pasua madhabahu ya magonjwa, pasuka madhabahu ya kushindwa, vunjika, vunjika vipande vipande. Ingawaji tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Ewe madhabahu, na kusaga kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu ya udhaifu na kusaga, madhabahu ya kushika biashara na kupasua, madhabahu ya ufukara na kupasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua madhabahu, anza kuvunja madhabahu, anza kuharibu madhabahu, anza, anza, anza in Jesus name. Vunja, vunja, vunja hizo madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Ukivunja, lile jua lenye kuzuka kwenye mbao lake litazuka kwenye maisha yako, yale baraka yako itatokea kwenye maisha yako. Anza kuvunja, sema navunja, navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha, navunja madhabahu, navunja madhabahu ya kichawi, navunja madhabahu, na yapasua kwa damu ya mwanakondoo, na yaharibu in Jesus, nazisagasaga kwa damu ya mwanakondoo, nazifyekelea mbali, nazivunjilia mbali in Jesus, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwana, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo, pasuka, pasuka, pasuka in Jesus name.
Pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu ya kifamilia, pasua madhabahu ya ukoo, vunja madhabahu ya kishirikina, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Vunja hiyo ngome ya madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja in Jesus name. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja madhabahu ya magonjwa, vunja madhabahu ya stagnation, madhabahu ya kushika hatima, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya kishirikina, vunja madhabahu ya ukoo, pasua madhabahu ya hasara, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa jina la Yesu. Ile madhabahu iliyosimama mbele yangu na isaga, hiyo madhabahu iliyosimama mbele ya watu hawa na ipasua, hiyo madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya stagnation, madhabahu ya kushikwa kwenye hatima, na isaga, na isaga na damu ya mwanakondoo, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia moto wenye akili, na achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, anayeshindana na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Imeandikwa, Bwana umeweka jiwe lenye thamani juu ya Sayuni, atakayeliamini hataaibika. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, navunja hiyo madhabahu ya magonjwa iliyowekwa mbele ya watu hawa, napasua hiyo madhabahu ya kishirikina iliyowekwa mbele ya watu hawa, napasua hiyo madhabahu ya giza iliyotengenezwa kuzuia watu hawa, naipasua, naifyekelea mbali, naipasulia mbali. Pahali akapo shetani kwenye madhabahu, na kifuata hiyo madhabahu, naikamata kwenye bahari, naikamata kwenye maji, naikamata kwenye anga, naivunjilia mbali, naipasulia mbali, naisaga saga. Maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja milima, nitafikisha vilima, zitakuwa kama makapi. Madhabahu na ngome ya giza, sagika, sagika, maana lile jua lenye kuponya kwenye mbao lake limekwisha kuzuka, nasi tunarukaruka kama ndama, tukikanyaga ovu wanakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Na pasua hiyo madhabahu na ivunjilia mbali, pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanako. Anza kupasua, endelea kupasua, pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanao. Sema pasuka, pasuka madhabahu ya magonjwa, pasuka madhabahu ya kushindwa, pasuka madhabahu ya hasara, pasuka madhabahu ya kuiba nyota, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema bomoeni, bomoeni hata misingini, bomoeni, bomoeni hata misingini. Mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka kando kando ya njia, utampiga, utapiga visigino vya farasi, utapiga ule mwendeshaji farasi ataanguka nyuma yako kwa damu ya mwanakondoo. Mwanangu Benjamini, utakuwa kama mbwa mwitu anayeenda kwenye mawindo jioni, anakusanya nyara. Hii, vunja, vunja hiyo madhabahu ya kishirikina, vunjika, vunjika, pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Amefanya hasira juu yako leo, atataharika na kuaibika. Vunja madhabahu yake, vunja ngome yake, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, pasua in Jesus. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja in Jesus, vunja. Nataka sasa tuvunje mikataba yote kwenye madhabahu. Kuna mikataba imetengenezwa kwenye madhabahu. Kuna ile mikataba, huyu atakuwa wazimu, huyu atakuwa fukara, huyu atakiwa vazi la aibu kwa damu ya mwanakondoo. Lakini Biblia inasema nimeweka jiwe la thamani la pembeni juu ya Sayuni, ile tena jiwe la thamani, na yoyote atakayeliamini ataaibika. Mungu ameapa kwa kinywa chake ya kwamba hatamwaibisha Yakobo. Mungu ameapa kwa kinywa chake ya kwamba atakubariki, atakuzidishia. Leo kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwana. Nataka sasa tuvunje mikataba. Kuna mikataba imefanywa kwenye madhabahu, nataka tuvunje mikataba, all covenants of darkness, tuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Zile mikataba zilifanywa atakuwa maskini, zile mikataba zilifanywa atakuwa fukara, zile mikataba zilifanywa atakufa kwenye anasa, zile mikataba zilifanywa kuzimu. Nataka tuharibu mikataba, tuharibu mikataba yao, tuvunje mikataba yao. Amesema atakuwa maskini, leo hautakuwa wao, atakuwa yeye in Jesus name. Anza kuvaa mamlaka, anza kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyotengenezwa kuzimu naipasua, mikataba iliyotengenezwa juu yangu naipasua, mikataba ya ufukara naiangamiza, mikataba ya kukosa mali naipasua, hiyo mikataba iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho naipasua kwa damu ya mwanakondoo, naivunja, naifyekelea mbali, naipasulia mbali in Jesus name.
Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name. Yana rika rika posata, vunja vunja mikataba, vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Usijali, mimi wanaongea kwa ndimi sana, lakini leo najaribu ni utubu. Vunja mikataba ya kishetani, vunja vunja all covenant of darkness, pasua mikataba za ukoo, pasua mikataba iliyofanywa na babu, pasua mikataba iliyofanywa na mama, pasua. You will not suffer the iniquities of your father. Hauta umia kwa sababu ya dhambi ya babu yako, hautaumia kwa sababu ya dhambi ya mama yako, hautaumia kwa sababu ya dhambi ya nyanya yako, hautaumia kwa sababu ya dhambi ya bibi yako. Leo vunja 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 hiyo mikataba iliyofanywa na waganga, vunja hiyo mikataba iliyofanywa na wachawi, vunja hiyo mikataba ya ufukara, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja in Jesus. Pasua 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 kwa damu ya mwanakondoo, pasua pasua, wasonge visigino, wasonge visigino vyao, songa visigino vyao, pasua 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 mikataba, vunja mikataba yao, pasua mikataba yao in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Naona Lopez amevaa mamlaka, Lopez amevaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navunja mikataba ya mauti, navunja mikataba ya kushindwa, navunja kwa damu ya mwanakondoo, maana kila mwaminie Bwana hataaibika. Navunja mikataba ya aibu, navunja mikataba ya ufukara, napasua hiyo mikataba ya kushindwa, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja hiyo mikataba, pasua hiyo mikataba, vunja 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 in Jesus name. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litaangushwa. Imeandikwa, anayejikusanya kwa ajili yangu na atamuriwa na Mungu ataanguka kwa ajili yangu. Leo navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, aliyejikusanya juu yangu akasema maneno ya kichawi, akaweka mikataba juu yangu, mikataba ya ufukara, mikataba ya kuzuia ndoa, mikataba iliyowekwa ikishika huduma, na ipasua pasua na ivunja mikataba iliyowekwa juu ya mke wangu na familia yake, hiyo mikataba ya ufukara, hiyo mikataba ya vifo na iangamiza leo, na ivunja mikataba iliyowekwa juu ya watu hawa, na ipasua pasua mikataba ya kuwindwa kwenye ulimwengu wa giza, na ipasua hiyo mikataba ya mauti, na ifyekelea mbali, na ivunjilia mbali pahali akapo shetani kwenye maisha yao. Leo nakifuata hicho kiti cha enzi na kipingirisha na kipasulia mbali na kifyekelea mbali na kiangusha angusha na vunja kila mikataba iliyofanywa kuzimu, na ipasua hiyo mikataba ya mauti, na ivunja hiyo mikataba iliyofanywa juu ya toa, na ipasua mikataba asiolewe, na ivunja mikataba asipate mtoto, na ipasua hiyo mikataba ya magonjwa, na ipasua hiyo mikataba iliyofanywa kwenye mapango, na ifuata na ipasua hiyo mikataba iliyofanywa kwenye makaburi, na ikamata na ipasua hiyo mikataba iliyofanywa kwenye bahari, na ikamata na yapasua pasua na yavunja na yapigilia chini na yasaga saga kwa meno ya chuma na yapasua, maana wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto, na kuwa moto na kuwa miale ya moto na kuwa miale ya moto. Ewe mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka kando ya barabara, utasonga visigino vya farasi na ule mpanda farasi ataanguka kwa nyuma yako. Leo kwa damu ya mwanakondoo na wasonga visigino waganga na waganguzi wawekaje mikataba, na wasonga visigino kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Mikataba pasuka, endelea kupasua mikataba, endelea kupasua mikataba, pasua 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 mikataba, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwashike sasa, nataka tuwakamate, tuwafunge, maana Biblia inasema mwanangu Benjamini utakuwa kama mbwa, utakuwa kama mbwa mwitu anayewenda mawindo na jioni anarudisha nyara. Na Biblia inasema mwenye nguvu aliyejifunga na silaha zake hawezi kumwendea usipokumfunga, ndipo utakapotoa nyara kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwakamate waganga, nataka tuwakamate watu waliokufa kitambo, ile mizimu ya familia tuikamate, mapepo, majoka, wachawi, madevil worshiper, nataka tuwafate, tuwakamate kwenye ulimwengu wa roho, tuwafunge. Ukisema na wafuata, Mungu anawafuata. Ukisema na wafunga, ni Mungu anawafunga. Ukisema na wakamata, ni Mungu anawakamata. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, ni jepesi hata kujua makusudi ya moyo na mawazo ya rohoni. Leo kwa damu ya mwanakondoo ina uwezo ya kuzitawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani, ingawaje na katika damu na nyama, ingawaje na katika mwili, hatufanyi vita jinsi ya mwili, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Kama uko tayari kuwafuata, sema niko tayari kuwafuata, niko tayari kuwafuata adui zako, niko tayari kuwafuata, niko tayari Kuwafata. Unaombaje sasa? Unaombaje sasa? Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na wafata wenye nguvu waliojipanga kushindana nami, na wafata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wakamata mababu wa kitambo wanaofanya hasira na mimi, na wakamata na wafunga wale mabibi wa kitambo waliofanya madhabahu ya giza, na wafata na wafunga. Anza kuwafunga, anza kuwafunga wachawi, waganga, na wakamata na wafunga wale madevil worshiper wanaonisumbua mimi na familia ya mke wangu, na wakamata na wafunga wale wachawi wanaotupa magonjwa, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwana. Anza kuwafunga, wafunge, wafunge, wafunge matita matita, wafunge, wafunge bunch after bunch after bunch. Wewe wafunge, wewe wafunge. Ukifunga wewe hakuna atakaweza kufungua kwa damu ya mwanakondoo. Funga, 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 wafunge in Jesus name. Wafunge, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge kwa minyororo, wafunge kwa minyororo. Sema na wafunga enyi wachawi waliojikusanya kwa ajili yangu, na wafunga enyi waganga na waganguzi, ewe adui uliojikusanya kwa ajili yangu, na kufunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, wafunge, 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 wafunge in Jesus, in Jesus. Anza kuwafunga. Unaombaje? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Aye, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Yule mwenye nguvu aliyejikusanya kushindana nami, namfunga, namkamata, namfunga. Yule babu mchawi namkamata, namfunga. Ule nyanya mchawi namkamata, namfunga. Na wakamata tena na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wakamata wakuu wa anga, na wakamata na wafunga. Enyi waganga wa ukoo, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga in Jesus, maana imeandikwa chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Anza kuwafunga, anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, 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 wafunge in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, maana umenipatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Wenye nguvu waliojipanga kushinda nami na wafuata na wafunga, wenye nguvu waganga, wenye nguvu wachawi na wakamata, maana imeandikwa kuna wezaye kwenda kwa nyumba mwenye nguvu asipo kumfunga, na wakamata na wafunga wachawi, waganga, madevil worshiper, wakuu wa anga, na wakamata na wafunga, na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa minyororo, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi wote waliojikusanya kushindana na watu wao, na wakamata na wafunga. Wachawi na waganga waliojipanga kushindana na mke wangu na familia yake, na wakamata na wafunga, maana imeandikwa tutawafunga wafalme wao kwa minyororo, na wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa minyororo ya damu ya mwanakondoo, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, wafunge. Ukiwafunga, nataka sasa tuwapasue, nataka tuwafyekele mbali, nataka tuwasage sage. Kwa kuwa nini? Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja, utafikisha milima zitakuwa kama makapi. Mungu anasema, Mungu yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana akawafadhaisha kwa ghadhabu kwa damu ya mwanakondoo. Leo utawafadhaisha kwa ghadhabu. Akasema nao kwa hasira, tazama leo ametuzaa, tumekuwa watoto wake, na yeye amekuwa baba yetu, ametufanya kuwa wafalme juu ya Sayuni. Tutamwomba chochote tutakacho, naye atatupatia. Atatupatia misho ulimwengu kuwa urithi wetu, na atatupatia mataifa kuwa mali yetu. Tutawaponda kwa fimbo ya shaba, tutawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Anza kuwavunja, anza kuwapasua, wapasue waganga, wafyekele mbali, waharibu kwa damu ya mwanakondoo, wapasua, pasua, sema pasuka, pasuka, waganga, wachawi, wa mashirikina walioniandama mimi, na wapasua all spiritual spouse, na wafyekelea mbali, na wapasulia mbali, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwapasua waganga, anza kuwafyeka, anza kuangamiza, anza kuvunja vunja, waponde, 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 waponde kwa fimbo ya shaba, waponde, waponde kama chungu cha mfinyanzi. Ponda, ponda, ponda mganga, ponda mama mganga, ponda mama mchawi, ponda huyo mtoto, ponda, ponda, ponda kwa damu ya mwanakondoo, ponda mganga, ponda mchawi, ponda aliyekufunga, ponda huyo spiritual spouse, ponda yeye, ponda kwa damu ya mwanakondoo, ponda huyo devil worshiper, ponda kwa damu ya mwanakondoo, ponda, ponda, maana mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Vunja, vunja, vunja huyo, vunja, vunja shingo yake aonywae mara mingi na anashupavu shingo, shingo yake inavunjwa na hakuna damu inapatikana. Vunja shingo ya dada mchawi, vunja shingo ya mama mchawi, vunja shingo ya bibi mchawi, pasua, pasua, pasua huyo kiti cha ukoo cha familia, pasua, pasua aliye peana mwili wake utumiwa na mashetani, pasua wachawi, pasua waganga kwa damu ya mwanakondoo, vunja lia mbali, pasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja in Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Watu hawa wamekusanya wachawi, wamewafunga. Watu hawa wamekusanya spiritual spouse, wamewafunga. Watu hawa wamekusanya waganga na waganguzi, wamewafunga. Watu hawa wamekusanya viti vya ukoo vya kuzimu, wamewafunga kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka, navaa kigao na ngao, navaa silaha za Bwana za vita, nachukua sime, nachukua upanga wa rohoni, natoa upanga ambayo neno lako imeandikwa, Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkata Leviathan, ule nyoka anayepinduka pinduka, yani kumwangamiza. Nami natoa upanga mkubwa wa damu ya mwanakondoo. Ni nani ametoka Bosra? Ni nani ametoka Edom? Mavazi yake yameng'aa, mavazi yake yamenyunyuziwa damu na sio damu yake. Ni mimi nimetoka Bosra na silaha za Bwana za vita, nazipasua na wapasua, wapasua na wapasua waganga na wapasua wachawi na wapasua wakuu wa anga na wafyekelea mbali na wakanyaga kanyaga, maana imeandikwa nitawakanyaga, watakuwa kama mavumbi, watakuwa kama majivu chini ya miguu yangu. All spiritual spouse na wafyekelea mbali. Oh sorcerers na wafyekelea mbali, waganga witchcrafts na wapasulia mbali, maana imeandikwa pasipatikane kwetu mtu arogae kwa kupiga mafundo, pasipatikane anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi, pasipatikane mlozi. Imeandikwa usiwache mwanamke mchawi akaisha. Leo nampasua huyo mwanamke mchawi, huyo mwanamume mchawi nampasua, namfyekelea mbali, namvunjilia mbali, maana niko na pembe za chuma na ndivyo maisha yangu yalivyo. Nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Enyi mataifa ya waganga mliokusanywa, na wateketeza na wateketeza na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa watajikusanya, lakini Baba hawatajikusanya kwa ajili yangu. Wamejikusanya niangamia, leo wataangamia wao, na wapasulia mbali na wafyekelea mbali viti vya enzi vya ukoo, na ziangamiza na zivunjilia mbali na zipasua pasua na ziteketeza waganga. Dada mganga pasuka, nyanya mganga vunjika, ewe dada mchawi pasuka pasuka, ewe dada, ewe ndugu mganga pasuka, ewe ndugu aliyejaa hila, na kufyekelea mbali na kupasulia mbali kwa damu ya mwana. Wavunja waganga wapasue kwa damu ya mwana kondoo. Pasua pasua pasua, usiogope, pasua. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya ni kuvaa mamlaka. Ukivaa mamlaka unashangaa mambo yako inaanza kwenda. Ukivaa mamlaka kuzimu anashangaa, mwana wa Mungu anaongea. Maana Biblia inasema shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano, leo tutampepeta yeye kwa damu ya mwana-kondoo. Biblia inasema shetani anataka kuweka gerezani kwa muda wa miaka 7. Endeni mkawatie wenzenu moyo leo kwa damu ya mwana. Hakuna gereza tunaingia, hakuna kuharibia mwili kwa damu ya mwana-kondoo. Wanaandama mwili wako iharibu, eti wewe kuwa mdhaifu. Wanaandama wakutupe na magonjwa, wakufadhaisha. Wanaandama wakule biashara yako kupata na zero. Leo hapaharibiki kitu, wataharibikia wao. In Jesus, vunja vunja wachawi, pasua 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Kwa sababu gani? Lile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limeshazuka. Tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, lakini yupo anayezuia, yupo anayezuia tatizo lako, yupo anayezuia. Kuna mtu nyuma ya tatizo lako. Leo tunamkamata, tunamfyekelea mbali, tunampasulia mbali, tunamwangamiza, tunavunja vunja. Yupo mtu anayezuia ndoa yako, yupo mtu anayezuia biashara, yupo mtu anayeleta vizuizi katika ndoa, yupo mtu anayekuja kuketia usiku, yupo mtu anayekuja kukufunga, yuko mtu ametuma majoka yakakufunga kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutamwamuru pasuka, ewe mchawi alileta vifungo, pasuka pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema amenizunguka kwa ukingo, akaziba njia zangu, akanifunga kwa minyororo. Nilipolia na kuomba msaada, akazuia maombi yangu, akaweka mawe yaliyochonga mbele yangu. Leo kwa damu ya mwanakondoo, aliyeweka mawe ya magonjwa anapasuka yeye, aliyeweka mawe ya kushindwa anapasuka yeye. Sema pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, pasuka, pasuka, pasuka in Jesus. Pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika mwanamke mchawi, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema hii ndio tauni ambayo iliwapata watu waliofanya chuki juu ya Israeli. Nyama zao zitawaoza wangali wamesimama kwenye miguu yao. Macho yao itayaoza yakiwa yangali kwenye tundu yao, na ndimi zao zitawaoza zikiwa kwenye mdomo yao, kwa damu ya mwanakondoo. Leo pasua, pasua, yeah, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema Herode alipigwa na malaika wa Mungu, chango ikamkula akafa. Leo kwa damu ya mwanakondoo, amuru, amuru mauti mpate yeye. Ametuma mauti juu yako, mauti haitakupata wewe, itampata yeye. In Jesus. Nataka sasa tuharibu, nataka tuharibu, tuharibu kafara zao, nataka tuharibu kafara zao, tuharibu kafara zao. Kila awaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Ukivunja kafara zao, madhabahu imevunjika, wao tumewaponda, bado kafara zao. Tumevunja maagano, tumevunja covenant zao. Nataka tuharibu kafara za kiganga, nataka tuharibu kafara za giza, nataka tuzipasulie mbali, tuzivunjilie mbali, tuziangamize.
Kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya mauti pasuka, back to the sender in Jesus. Roho ya kushindwa pasuka, roho ya stagnation pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema amekufunga kwa minyororo, leo tutakata kata hii minyororo, atakuachia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje kafara zao, nataka tuharibu kafara zao. Wana tabia, ukivunja madhabahu ile nguvu ya kafara bado inakuwa. Ukivunja leo, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa. Kama ni mti wa magonjwa tunaong'oa kwenye msingi, kama ni mti wa kushindwa tunaong'oa kwenye mizizi. Leo tunapiga misingi yao, tunaharibu kila kitu chao. Leo watashangaa, watashangaa ni nani huyu, ni nani? Tunasema Mungu ni mtu wa vita, yani concerning war, Mungu anageuka anakuwa mtu. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa vita, Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova aliye hodari. Aliye mnyonge aseme ni hodari. Bwana ni hodari wa vita. Bwana ndiye ako ndani yetu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Aliyenizunguka naye amezungukwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu. Anza kuvunja, anza kuvunja, anza kuvunja. Unaombaje sasa? Sema I take authority by the blood of Jesus. Nachukua mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Nakaa chukua mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa kafara zao, naziangamiza kafara zao, nazipiga hizo kafara za punda, hizo kafara za nyoka, hizo kafara za kishetani, nazifikilia mbali, nazipasulia mbali, naziangamiza in Jesus, nazipasua pasua, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, naziangamiza kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja kafara zao, vunja kafara ya ng'ombe, pasua kafara, kafara ya mbuzi, vunja, vunja. Kuna mtu alipeleka kuku kwa mganga, uharibikiwe wewe, vunja hiyo kafara yake, vunja kwa damu ya mwana, vunja kafara yake, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Na vunja kafara zao, na haribu kafara zao, na bomoa kafara zao, na zisomba na damu ya mwanakondoo, na ziharibu leo, na ziachia, na ziachia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na achia radi kwenye ulimwengu roho, ipasue kafara za waganga, ipasue kafara za ukoo, ipasue, pasuka, ewe kafara ya damu, pasuka, ewe kafara ya damu ya ng'ombe, pasuka, ewe kafara ya damu ya kuku, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo, vunja kafara zao. Vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kafara zao in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo wafyeke, fyeke hizo kafara zao, fyeka, ponda, ponda, ponda kwa damu ya mwanakondoo, ponda, ponda kwa damu ya mwanakondoo. Hizi ndio ishara ambazo zitafanyika na wale waamini wanaomwamini Yesu. Kwa jina lake mtafukuza pepo wachafu, kwa jina lake mtaekelea mikono kwa wagonjwa nao watapona, kwa jina lake mtafukuza mtapoza wagonjwa, kwa jina lake mtanena kwa lugha mpya, kwa jina lake, yani kwa jina lake. Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yatarajiwa. Yani kwa imani walivuka mto Shamu, kwa imani walivunja ule ukuta wa Yeriko kwa kuzunguka mara nne, mara saba, kwa imani, yani kwa imani. Ningewaambia story ya Barak, ningewaambia story ya Balaam ambao kwa imani walizima makali ya moto, ambao kwa imani walishinda majeshi ya kigeni. Kwa imani, kwa imani wale wanawake wakapokea wafu wao wakiwa wamefufuka. Kwa imani wengine wakataka kukombolewa ili wakombolewe kwa njia iliyo bora zaidi. Vunja kafara zao, pasua, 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 pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Watu wangu wataishi kwa imani, na wakisitasita moyo wangu hautapendezwa nao. Leo sisi tunavunja kwa imani, sema na pasua kwa jina la Yesu, na pasua kafara za waganga, nazipasua kafara zao waliotoa juu watu hao, naziangamiza kafara za damu, naziangamiza kafara za kiganga ganga, nazipasua pasua kafara za uchawi, kafara iliyotolewa awe maskini, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, nazitafuna kwa meno ya shaba, nazifyekelea mbali, nazivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja kafara zao, haribu kafara zao in Jesus, pasua kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuharibu ndoa za kishetani, maana kuna mtu amekumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu amekumiliki kwenye ulimwengu wa roho, anasema huyu ni mke wangu, anasema huyu ni mume wangu, anasema huyu nitachukua nyota yake, huyu nitamtumikia. Kuna mtu amekufunga kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu anataka kukutenda mabaya. Leo nataka tuvunje ndoa za kishetani. Tukivunja ndoa, nataka tupige pete za kichawi. Tukivunja pete, nataka tuvunje hati miliki zao, tuvunje zile marriage certificate zao, tuziharibu. Tumwambie achia maisha yangu leo. Ndio umenifungisha ndoa miaka mingi, ndio umetumia nyota mingi, ndio umetumia nyota yangu miaka mingi, lakini mwenye haki akianguka mara saba anainuka tena. Lakini imeandikwa nitapita kwenye moto na moto hautanichoma. Ndio umenitumikia sana, ndio umetumia nyota yangu sana, nimefika miaka 30 sijapata baraka, nimefika miaka fulani bado sijaolewa. Leo kwa damu ya mwanakondoo uliyekuja kunimiliki, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu.
Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu. Navunja ndoa za kishetani, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo, naharibu pete zao za kiganga. Kuna watu wanaota wananyonyesha watoto, leo vunja watoto wa kishetani. Yaani wewe uzazi wako unatumika kuzaa vitu kuzimu, uzazi wako unatumika kuzaa vitu fulani kuzimu. Leo pasua, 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 vunja ndoa za kishetani, vunja. Sema nakataa, nakataa kutumika kuzimu, nakataa kuolewa na mume wa kishetani, nakataa kumilikiwa na mganga, nakataa kufungishwa ndoa kwenye bahari, nakataa kufungishwa ndoa ya kishetani, nakataa kufungishwa ndoa kuzimu, nakataa, nakataa, nampasulia mbali, namvunjilia mbali, namkanyaga kanyaga, naharibu pete za uchumba, naharibu makaratasi zao za kumiliki, naziteketeza, naziteketeza watoto wa kiganga, na wapasulia mbali, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, vunja ndoa za kishetani, vunja hati miliki zao, pasua, pasua in Jesus, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja ndoa za kishetani. Nawapatia dakika moja, vunja hizo ndoa, vunja ndoa za kishetani, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja pete zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, nitamkanyaga mwananyoka, nitamkanyaga mwana simba. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa zote za kishetani nazipasua, ndoa zote za giza nazifyekelea mbali. Aliyekuja kumiliki mganga na mpasulia mbali, aliyekuja kumiliki mke wangu na familia yake na wapasulia mbali, na wakanyaga, na wakanyaga kanyaga, wanakuwa kama vumbi chini ya udongo, na wakanyaga wanakuwa kama matope ya bahari, na wapasua wanageuka wanakuwa kama makapi. Na pasua ndoa zote za kishetani, na ziharibu ndoa zote za kuzimu, na zipasua. Amekuja kumfungisha ndoa leo, namkamata, namfunga, na mpasua mbali. Pasua kwa damu ya mwanakondoo watoto wa kishetani na wapasua. Amekuja kushika uzazi wake leo kwa damu ya mwanakondoo na muapisha. Sema, achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu, achia, achia biashara, achia ewe mume wa kishetani, achia biashara yangu, ewe mganga, achia ndoa yangu. Mwambie achia, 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 achia in Jesus name, achia biashara yangu, achia ndoa yangu leo na kufyeka, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru waachie, anza kuapisha, sema na kuapisha ewe joka, achia maisha yangu, na kuapisha ewe mzimu, achia ndoa yangu, na kuapisha ewe kibwengo, achia maisha yangu, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana, achia baraka zangu in Jesus. Achia, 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 achia. Amekuibia mali leo, mwambie achia ndoa yangu. Amekuibia nyota leo, naamuru achia nyota yangu. Ameiba ndoa leo, naamuru achia ndoa yangu. Ameleta vizuizi kwenye ulimwengu wa roho leo, naamuru achia, achia maisha yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Achia, achia, achia. Aliye ndani yako ni mkuu. Unapokwenda vitani, ukapata wana magari, ukapata wana farasi, ukapata wana silaha, usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Usiogope, haujapokea, haujazaliwa na roho ya utumwa iletayo hofu, bali umezaliwa na roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwayo unalia Abba Father. Huyo roho anashuhudia pamoja na roho yako ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndio mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndio silaha za Bwana za vita, silaha za Bwana za vita. Paulo anamwambia Timotheo, jionyeshe kama askari asiyetayarika. Wewe ni askari usiyetayarika, wewe ni askari, wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ndio Gideon wa leo. Kwa damu ya mwana, sema achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu leo, achia, achia kwa damu ya mwanako, achia, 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 achia in Jesus, achia nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, achia katika jina la Yesu Kristo, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, achia afya yangu in Jesus name, achia, achia, achia in Jesus name. Achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya mwana. Nataka tuamuru mashetani, majoka zilizoingia ndani yako na zilizo nje zirudi mahali zilitoka, maana Biblia inasema kwa jina langu mtafukuza mapepo, kwa jina langu, kwa jina la Yesu. Unaamuru aje? Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, majoka uliotuma wageuke wakuwe kansa, mashetani uliotuma wageuke wakuwe magonjwa, mashetani uliotuma wakaingia ndani yangu, nilikuwa sina maarifa, leo kwa damu ya mwanakondoo naziamuru zitoweke upesi upesi, zirudi mahali zilitoka. Ile njia ambayo ilikuja nayo ndiyo njia itakayerudi nayo. Unaombaje sasa?
Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Majoka, mashetani, roho za watu waliokufa ambazo Baba ziliingia ndani yangu, leo naziamuru zitoke, na magonjwa zao naziamuru zitoweke, zitoweke kwenye maisha yangu, zitoweke. Nang'oa, nang'oa kila pando ambalo Baba hajalipanda, naling'oa, naling'oa kwenye mizizi hiyo mapando ya magonjwa nayang'oa kwa damu ya mwana. Anza kung'oa mapando ya kishetani, anza kung'oa mapando ya kishetani ya magonjwa, anza kung'oa hayo mapando yaliyopandwa ndani yako, anza kuyang'oa, anza kuyang'oa. Shetani anafanya kazi nje, shetani anafanya kazi ndani. Leo kwa damu ya mwanakondoo sema nang'oa, nang'oa, nang'oa mapando ya magonjwa na yang'oa mapando ya ufukara na yang'oa mapando ya kushindwa na yang'oa mapando ya kuibia nyota na yang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuyang'oa, anza kuyang'oa mpaka kwenye mizizi, anza kuyang'oa, anza kuyang'oa, anza kuyang'oa, anza kuyang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Yang'oa, yang'oa. In Jesus ametuma mashetani yakaingia ndani yako, yakakufinya, yakakuonea, yakakuelekea, yakakuwekea tabia ambayo sio yako. Leo kwa damu ya mwanakondoo, au nywae na nashupawa shingo, shingo yake itavunjwa na hata patikana na dawa kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa, ng'oa, umemwonya sana, vunja, vunja, umemwonya sana, vunja, ng'oa hayo mapando ya magonjwa, ng'oa, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, nang'oa mapando ya magonjwa kwa damu ya mwanakondoo, nang'oa, nang'oa mapando ya udhaifu in Jesus, nang'oa kwa damu ya mwanakondoo, nang'oa, nang'oa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo hujalipanda Baba ndani ya watu wao, hayo mapando ya magonjwa, hayo mapando ya udhaifu, nayang'oa, nayang'oa kwenye mizizi, nayang'oa hayo mapando ya kifo, nayang'oa leo, nayanyofoa, nayanyofoa back to the sender, nayatuma kwa aliyeyatuma kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, mabaya hatapata watu wao, wala tauni haitakaribia hemani mwao. Watenda mabaya na watesiwa walipokaribia kuwala nyama walijikwaa. Leo naamuru wale matenda mabaya wajikwae kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru waganga wajikwae, wajikwae kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kila wae kwa upanga ataliwa kwa upanga. Leo nang'oa yale magonjwa na warudishia wao, na yang'oa ule udhaifu, namrudishia ule mchawi, namrudishia ule babu ukoo, namrudishia yule mama mchawi, namrudishia yeye ule dada mganga, namrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Nang'oa mapando ya magonjwa, nang'oa mapando ya ufukara, nang'oa mapando ya kuzuia ndoa, nayang'oa, nayang'oa kwenye mizizi, maana shoka liko tayari, tayari kukata mapando ambayo hayana matunda. Leo nayakata, nayakata kwenye shina, nayakata, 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 kata, nayakata mapando ya magonjwa, nayakata mapando ya ufukara, nayakata kwa damu ya mwanakondoo. Ile njia iliyokujia nayo mjini ndiyo njia itakayetoka nayo mjini. Adui amekuja kwa njia moja na mkimbiza njia saba. Ewe pepo wa magonjwa, kimbia njia saba. Ewe pepo wa ufukara, kimbia njia saba kwa damu ya mwanakondoo. Na eka waganga kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza, na wafyekelea mbali, na wapasulia mbali, na mtuma malaika awapige, awapige kwa upanga wa damu ya mwanakondoo, awapasue, pasue, awavunje. Achia maisha yao, achia, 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 achia ndoa yao, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Ndivyo nikamwona Yoshua mtumishi wangu amesimama mbele ya malaika na shetani amekaa upande wake wa kulia ili ashindane naye. Kuna watu wametengeneza vitu kwenye ulimwengu roho, lakini haviko ndani yako, viko nje yao. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ezekiel 21:21, mfalme Nebukadneza alikaa njia panda akirusha rusha mishale, huku akiyaita mapepo, akiyaita mizimu, akiyaita majoka na mashetani, akiyaita huku akipapasa maini. Amekaa njia panda. Ile maini inaweza kuwa ni ishara ya mtu. Kuna mtu ametengeneza mdoli mahali, kuna mtu ametengeneza ka teddy bear mahali, anaanza ile teddy bear akaita kwa jina lako, ule mdoli akaita kwa jina lako. Leo kwa damu ya mwanakondoo, shetani ana mamlaka ya kufanya kazi nje, ana uwezo wa kufanya kazi ndani, anakuwaga na tricks mbalimbali, lakini Biblia inasema tusikose kujua hila zao kwa damu ya mwanakondoo, na zile hila zao itakuwa ndio anguko lao kwa damu ya mwana. Nataka tufae mamlaka, nataka tufae mamlaka, nataka tufae mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Chochote kilichotengenezwa kwenye ulimwengu roho, chochote ambacho wamekiita kwa jina lako, anza kukivunja. Ametengeneza mdoli, amefunga pete, ametengeneza kamba, ametengeneza kamba akafunga, ametengeneza mafundo akayafunga. Yale mafundo pasua, pasua, pasua mafundo ya kishetani, pasua wadoli waliotengenezwa wakaita kwa jina lako, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja. Kuna mtu ametengeneza sanamu akaita kwa jina lako, ile sanamu liteketeze, liteketeze, teketeza. Shetani anayefanya kazi nje, mteketeze kwa damu ya mwanakondoo.
Vunja, vunja in Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Kuna mtu ametengeneza mdoli, kuna mtu amefunga vifuli viwili, amevifunga akavitupa kwenye bahari. Kuna mtu amechukua nywele yako akatengeneza mafundo, yale mafundo akayatupa kwenye bahari, akayazika, akaweka chini ya migumo, akaweka chini ya miti, akaweka juu ya dari, akasema huyu ni mtu fulani. Leo yafuate, yafuate kwenye ulimwengu roho, yafuate mafundo yote ya kiganga yapasue. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Yoyote awaye ambaye amenitengenezea mafundo ya kiganga na yakamata na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyetengeneza midoli juu yangu na yakamata na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, vunja mafundo ya kishetani, pasua mafundo ya kiganga, pasua, pasua. Kuna mtu alichukua vazi lako akalipeleka kuzimu. Kuna mtu alipiga picha akaipeleka kuzimu, akafunga mafundo, na Biblia inasema pasipatikane kwetu mtu arogae kwa kupiga mafundo. Mkamate huyo, mkamate huyo, huyo mganga na mchawi, mkamate na mafundo yake, pasua, pasua, pasua mafundo yao kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja mafundo ya kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kila mdole aliyetengenezwa kwa jina lako, vunja kila aliyetengeneza mafundo, vunja aliyetengeneza noti za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechukua nywele, vunja, ya vunja kwa damu ya mwanakondoo. Shetani ana ujanja fulani fulani, akikushinda ndani anaanza kukuandamia nje, akikushinda ndani ukiwa mtu wa vita ndani anaanza kukuandamia nje. Leo vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Hizi ni siri za ufalme, hizi ni siri za ufalme, maana imeandikwa ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na mwenye nguvu aliuteka kwa damu ya mwanakondoo. Sisi ndio wenye nguvu in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka mafundo yote ya kiganga yaliyofanya kwa ajili yangu na yakamata na yapasua pasua mafundo ya udhaifu yaliyofanya juu ya toa na yakamata na yafyekelea mbali na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na yapasua mafundo ya magonjwa, na yapasua midoli iliyotengenezwa juu ya toa, na yaangamiza zile noti za kishetani na ziangamiza. Aliyechukua nywele, aliyechukua nguo, aliyechukua viatu, aliyechukua kivuli kwa damu ya mwanakondoo, leo napasua, napasua njia zao, napasua, napasua mafundo ya kiganga, napasua. Aliyechukua picha akapeleka kuzimu, leo naiteketeza. Aliyeandika jina lake kwenye kuta za kuzimu, leo nafuta, nafuta majina za watu wao, nafuta, nafuta majina zao kuzimu, nazifutilia mbali, nazifuta, nafuta jina mke wangu na familia yake, nafuta hayo majina yaliandikwa kuzimu kwenye ukuta za kuzimu, leo nabomoa, nabomoa, nabomoa hizo nyuta za kuzimu, nazipasua pasua. Aliyeweka picha yake kuzimu naipasua, aliyeweka picha ya mtu kwenye dari nalifuata hilo, naliteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Leo nasema kwa damu ya mwanakondoo, aliyemweka mtu kwenye mashimo apasuke vipande vipande, achia maisha yake leo, achia ndoa yake, achia in Jesus name. Na uwezo wa Mungu aliye hai, aliyetupa magonjwa, magonjwa hayatampata, aliyetupa udhaifu, udhaifu hautampata. Leo na kukamata mganga, na kukamata mchawi, na kukamata kwenye anga, na kukamata kwenye bahari, na kukamata kwenye maji. Leo bahari na ijue hekima ya Bwana isiyo na mipaka na ijulikane na viumbe vyote vya rohoni. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi, kwa msaada wa Bwana naliruka ukuta huo, ukuta wa magonjwa wa mavuno, na upasua pasua, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Pasua, pasua mafundo kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tujenge madhabahu sasa. Nataka tujenge madhabahu, maana lile jua lenye kuponya kwenye mbao zake limekwisha kuzuka, na sisi tunarukaruka kama ndama aliyeachiwa kwenye zizi. Tumewakanyaga waovu, wamekuwa kama mavumbi. Biblia inasema saa ipo na saa yaja ambayo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Biblia inasema Mungu ana uwezo wa kufufua wafu, anayasema mambo yajayo ni kama yamekwisha kuwako. Wewe ni mbarikiwa Bwana, umekwisha kuwako. Yani kabla mganga ajawa, wewe umekwisha kuwako. Kabla za kuroga, wewe umekwisha kuwako. Leo vaa mamlaka, tumewapasua, tumevaa mamlaka, tumewavunja. Nataka tujenge madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo. Amen, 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 amen in Jesus. Nataka tujenge madhabahu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Najenga madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo, naweka ulinzi wa moto, naweka ulinzi wa moto kwa damu ya anza kujenga madhabahu. Ukiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, jenga madhabahu. Ukiweka ulinzi, sema biashara yangu najenga madhabahu, naijenga kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa yangu naijenga, biashara yangu naijenga, in Jesus name, in Jesus name. Naijenga, naijenga kwa damu ya mwanakondoo, naijenga, naijenga kwa damu ya mwanakondoo.
Anza kujijenga, anza kujenga, anza kujenga ukuta wa moto, anza kujenga. Biblia inasema kama vile nilivyozungusha milima juu ya Sayuni, ndivyo Mungu anavyolinda watu wake leo na hata milele kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga, anza kujenga, anza kujenga, anza kujenga, jenga, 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 jenga maisha yako kwa mwamba imara. Ukijenga utashangaa maisha yako yataanza kung'aa. Ukijenga ndoa yako utashangaa ndoa yako itaanza kung'aa. Jenga, jenga, jenga. Unaombaje? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Maisha yangu nayajenga kwa mwamba ya damu ya mwanakondoo. Maisha yangu naiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Maisha ya mke wangu na familia yake naweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Afya yangu naijenga in Jesus name. In Jesus, unayaweza yote kupitia Kristo ati akutiaye nguvu kwa damu ya mwanakondoo. Unayaweza yote, unayaweza yote. Umeshinda mauti, umeshinda ufukara, unayaweza yote. Sasa jenga, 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 jenga sasa, jenga, jenga. Kazi yako ni kubomoa, kuvunja na kuteketeza, kupanda na kujenga. Sasa unajenga, na unajenga maisha yako yajenge, ndoa yako ijenge, biashara yako ijenge kwa damu ya mwanakondoo, watoto wako wajenge, uzazi wako ijenge, biashara yako jenga kwa mwamba imara ya damu ya mwanakondoo. Jenga, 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 jenga kwa damu ya Yesu. Jenga, jenga, kila moja jenga. Sema najenga maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Najenga, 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 najenga kwa jina la Yesu. Kila alitaye jina la Yesu atakombolewa. Walimuita Mungu katika dhiki yao, Bwana akawakomboa na shida zao. Jenga, jenga, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga, jenga in Jesus name. Jenga nyumba yako kwa damu ya mwanakondoo. Jenga. Jenga, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, umenipa nguvu Baba, imeandikwa, umenipatia mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kama vile ulivyozungusha milima juu ya Sayuni, ndivyo Baba unapotazama watu wako leo na hata milele. Imeandikwa, kwa mkono wa Zerubabeli atajenga nyumba yako na kwa mkono wake ataweka misingi. Hakuna mtu awezaye kuidharau siku ya mambo madogo. Leo navaa mamlaka, najenga maisha ya watu hao, najenga maisha yangu, najenga maisha ya mke wangu na familia yake, najenga, najenga kwa mwamba imara, najenga kwa ng'ombe, kwa ngome isiyotingika, najenga kwa ngome ya damu ya mwanakondoo. Mapaka za kichawi nazipasua, anayezuia nisijenge na mvingirisha mbali, na mpasulia mbali, anayekuja kunikifisha moyo na mpasulia mbali. Najenga maisha yangu kwa mwamba imara, najenga watu hawa na wajenga kwa damu ya mwanakondoo, najenga maisha yao, najenga biashara yao, najenga uzazi wao, najenga chochote watakachokigusa, na kijenga, na kijenga kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na muamuru adondoke na mdondosha, anayeleta vita juu yake na muamuru apasuke vipande vipande na waangusha. Umeanguka, umeanguka ewe Babeli, umeanguka ewe mchawi mkuu wa makahaba, na kuangusha, na kuangusha. Leo watanyonya maziwa ya mataifa. Leo naamuru baraka na ikae juu yao, leo naamuru baraka ya Baba na ikae juu yao, maana imeandikwa karama za Mungu hazina majuto. Kwa damu ya mwanakondoo na pasua anayezuia, na pasua aliyeweka makwazo juu ya toa na mfyekelea mbali, maana watu hao wameitwa kwa jina lako, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Na wajenga kwa mambo imara, na wajenga, na wajenga in Jesus name, na wajenga, na wajenga nikiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, na wekea ulinzi in Jesus name. Anza kujenga, wachawi wameanguka kwa damu ya mwanakondoo, wachawi wamevunjika kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuamuru baraka zetu zidhihirike. Baraka zimekwama kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tuziambie baraka zangu njoo njoo. Nataka tuziambie nyota yangu njoo. Nataka uziambie ndoa yangu njoo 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 kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru nyota yangu ing'ae. Anza kuamuru, anza kuamuru. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru leo katika jina la Yesu Kristo nyota yangu ing'ae. Naamuru leo baraka yangu njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuita baraka yako, anza kujiita pia wewe, anza kujiita. Kuna watu wamewekwa kwenye masanduku ya giza, kuna watu wamewekwa kwenye machupa. Sema Alex njoo, sema Jack njoo, baraka yangu njoo, nyota yangu njoo, mume wangu njoo, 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 njoo. Unaweza kuwa uko na mume lakini mume amefungwa. Unaweza kuwa una biashara lakini biashara imeshikwa kuzimu. Sema biashara njoo, watoto wangu njoo, Alex njoo, Jack njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Walio kwenye mapango njoo, walioshikwa kwenye mashimo njoo kwa damu ya mwanakondoo, walioshikwa kwenye masanduku ya giza sema njoo, njoo, nyota yangu njoo, Alex njoo, njoo, mke wangu na familia yake njoo kwa damu ya mwanakondoo. Natoka, sema natoka, natoka kwenye magereza ya kiganga, natoka kwenye magereza ya kichawi, natoka kwenye bahari, natoka kwenye anga ya giza, natoka, natoka na nyota zangu, natoka, natoka, natoka kwa damu.
Sema natoka, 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 natoka na nyota zangu, natoka na mke wangu, natoka na familia yangu, natoka na watoto wangu, natoka, natoka na biashara yangu, natoka, toka, toka, natoka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, sema natoka, natoka na nyota yangu, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka, natoka in Jesus name. Nyota njoo, akili njoo, natoka, natoka kwa damu ya mwanao. Kuna watu wamefungwa kwenye magereza, sema natoka. Kuna watu wameshikwa kwenye machupa za watu, sema natoka, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, maana umeniita kwa jina lako toka asili, ulinitambua kabla sijaumbwa kwenye tumbo la mamangu, na ulinitakasa ukaniweka kwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza. Leo navaa mamlaka tena kwa damu ya yoyote aliyeshikwa kwenye mashimo ya kichawi, leo anatoka, namtoa kwa damu ya mwanakondoo, namtoa, namtoa kwenye magereza ya chuma, namtoa, napiga mapigo ya shaba, navunja milango ya ngome, milango ya ngome na yapasua, milango ya chuma na yafyekelea mbali, ule mlima magonjwa na usaga, na usaga. Leo wanatoka, wanatoka, wanatoka kwenye machupa ya kiganga, na jaa na kuwa miale ya moto, na jaa nateketeza ulinzi wa madhabahu, na wapiga wale mashetani makuhani wa giza, na wafyekelea mbali. Achia, achia watu wao, achia kwa damu ya mwanakondoo. Leo wanatoka kwenye magereza, wanatoka kwenye vifungo, wanatoka, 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 wanatoka kwa damu ya mwanakondoo, asema Bwana wa majeshi. Kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, itoe nafsi yangu kwenye vifungo nipate kukuhimidi. Leo natoka, natoka kwenye vifungo za kiganga, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka. Chomeka wewe mchawi, ponda, ponda, ponda mganga, ponda aliyekushika, ponda, ponda, sema na kuponda aliyekataa nisitoke, na kufyekelea mbali, na kupasulia mbali, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika kwa damu, magereza ya kishetani, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Magereza ya magonjwa, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Magereza ya ufukara, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka, natoka leo, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka in Jesus, natoka. Vunjika mganga, vunja, vunja, ponda kama hujamponda vizuri, ponda huyo mganga, ponda huyo mchawi, ponda, ponda, ponda huyo mchawi, sema natoka, natoka, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka na nyota zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus. Unaomba kwa mamlaka, unaomba kwa kutumia nguvu, unaomba, unaomba kama mtu aliyechanganyikiwa. Sema kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka. Aliyenikamata namkamata yeye, namfyekelea mbali. Leo natoka, natoka kwenye masanduku ya choka. Ponda mchawi, ponda mganga, ponda kichwa chao. Kila onyoaye na anashupavu shingo, shingo yake itavunjwa na apata patikana na dawa. Ponda aliyekufunga, sema natoka, natoka. Amenifunga kwenye bahari, leo natoka. Amenifunga kwenye ndoa za kishetani, leo natoka. Amenifunga kwenye magereza, leo natoka, natoka, natoka na nyota zangu, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Toka kwa damu, toka kwa damu ya mwanakondoo, toka kwa damu ya mwanakondoo, toka kwa damu ya mwanakondoo, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Tuko dakika 3 tumalize. Tunamaliza dakika 20. Nataka kila mtu aombe kama mwenda wazimu, aombe kama hujawahi kuomba tena. Omba kama jana hukuomba, omba kama leo hukuomba, omba kama mtu ambaye amechachamaa, omba kama mtu aliyejaa ghadhabu ya Bwana, omba kama masio Bwana, omba kama mpako wa mafuta wa Bwana. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena in Jesus. Madhabahu yote nayafyeka, nayaponda. Unaomba, unayachanganya mahali pamoja, unayapasua. Unaomba kama mtu aliyejaa ghadhabu ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, navaa mamlaka. Kama kuna madhabahu iliyosalia iliyotengenezwa juu ya toa, madhabahu ya kale, madhabahu mapya, na yasaga, na yakusanya kwenye bahari, na yakusanya kwenye maji, na yakusanya na matambiko yote uliyofanya huko, na yakusanya na waganga na waganguzi wanaofanya kazi juu, wanaofanya kazi chini, ama baba wanaofanya kazi kwenye bahari, na wakusanya na wafunga Baba, na wapasua, na achilia moto damu ya mwanakondoo, na achilia radi, na achilia umeme kwa damu ya mwanakondoo, na waponda, na waponda na fimbo ya shaba, na waponda waganga, achia maisha ya watu hao, achia ndoa yao, achia kwa damu ya mwanakondoo, na piga kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yao, na vunja kila ndoa ya kishetani, na pasua kila mikataba ya kiganga, na pasua kila mikataba ya magonjwa, na pasua aliyekuja kufunga ndoa naye, na kukamata na kufyekelea mbali na kupasulia mbali hicho kiti cha enzi ya joka, na kikamata hicho kiti cha enzi cha kuzimu cha ukoo, na kivunja, na kivunja, na kipasua pasua. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni hata Misingi leo nabomoa, nabomoa misingi ya giza, naibomoa misingi ya kuzimu, naipasua. Achia maisha yao leo, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota yao leo, achia biashara yao, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kila unywaye na anashupavu shingo, shingo yake itavunjwa na dawa haitapatikana. Leo navunja shingo ya waganga, navunja shingo ya washirikina, napasua shingo wanaopuruka usiku, na wapasulia mbali, na wafyeka, navunja ungo zao, navunja chungu za kiganga. Amenijia kwa uganga na wajia kwa jina la Bwana, amemjia kwa ufukara na mjia kwa jina la Bwana. Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Leo na wakamata, na wakamata waganga wanaofanya kazi kwenye anga, na wakamata waganga wanaofanya kazi kwenye bahari, na wakamata wachawi wakuu ukoo, na wakamata mizimu ya ukoo, na ikamata na ipasua pasua, na isaga na isaga na isaga saga na isaga kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, achia, toa, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza uhuru juu ya maisha yao, natangaza uhuru juu ya ndoa yao, natangaza uhuru juu ya biashara yao, maana Mungu ni roho na palipo roho ya Mungu pana uhuru. Leo natangaza uhuru nikiwajenga kwa madhabahu ya chuma, nikiwajenga kwa madhabahu ya ngome ya damu ya mwanakondoo. Najenga, najenga, maana imeandikwa, lile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka, na sisi tunarukaruka kama ndama, tukiwavunja, tukiwakanyaga kanyaga, wanakuwa kama mavumbi chini ya miguu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Tumeomba haya kwa kuamini, amen. Kwa damu ya Yesu, in Jesus name. Wamepasuka, wamebondeka, wamevunjika vunjika, wametayarika na kuaibika, wamepasuka pasuka, wameachia biashara, wamepasuka pasuka, wameachia ndoa, wamevunjika vunjika, wameachia biashara, wamevunjika, wameachia maisha yako, wamepasuka, wameachia biashara, wamepasuka, vifungo vimepasuka, mapigo ya shaba yamevunjwa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Hautaibika kwenye maisha, nakataa, nakataa uibike. Hautaibika katika ndoa, nakataa, kataa, nakataa uibike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. In Jesus name, amen, amen, amen. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kama kuna ndoto uliota na hujaelewa, unaombea mara mbili. Sema katika jina la Yesu Kristo, ile ndoto ambayo niliota na sijaelewa leo, kwa damu ya mwanakondoo, kama ni mbaya naivunja vunja, kama ni mbaya naipasulia mbali, naiondoa, naiondoa kwa maisha yangu, naiondoa, naiondoa kwenye biashara yangu, naiondoa kwa damu ya mwanakondoo. Na kama Baba ni nzuri, basi Baba naifanikisha, basi Baba naitakasisha kwa damu ya mwanakondoo, basi Baba naamuru idhihirike in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Hivyo ndo naombea ndoa, unaombea ndoto kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Amen kubwa, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Chakula za kichawi tutapike kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamelishwa chakula za kiganga kwenye ulimwengu wa roho. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Chochote nilicholishwa kuzimu, nilicholishwa, chochote ulichonisha kwenye ulimwengu wa roho, na kitapika leo, na kitapika, na kitapika kwa damu ya mwanakondoo. Sema tapika, tapika. Amenilisha magonjwa na yatapika kwa damu ya mwanakondoo. Amenilisha ufukara na yatapika kwa damu ya mwanakondoo. Chakula za waganga, chakula za kishetani, chakula za giza na zitapika, na zitapika in Jesus name. Na uwezo wa Mungu leo. Unaombaje? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. I vomit all powers of darkness. Natapika kila nguvu ya giza, natapika, maana imeandikwa nitakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachonidhuru. Natapika, natapika ufukara, natapika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai.